Ni afueni kwa zaidi ya shule 12 eneo bunge la Funyula kaunti ya Busia baada ya kupokea msaada wa mitambo ya maji safi kutoka kwa shirika moja kwa jina Water Step. Shirika hilo linalenga kuhimiza usafi na kuhamasisha wanafunzi jinsi ya kuzuia magonjwa yanayotokana na maji chafu.
Eneo bunge la Funyula ni miongoni mwa kaunti ndogo saba zinazobuni kaunti ya Busia. Japo kutokana na hali ya maeneo fulani kukumbwa na mafuriko ya kila mara, pamoja na eneo bunge la Budalangi, wakazi wanapitia hali ngumu kupata maji safi, huku wanafunzi wakiathirika. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la kutoa uhamasisho kuhusu jinsi ya kutibu maji pamoja na kusambaza mitambo ya kusafisha maji hayo, Humphrey Muchuma, wakazi wa Funyula wanagharamika zaidi kwa kutibu magonjwa yanayotokana na maji chafu.
Ukiangalia katika hii sehemu ya Samia Sub County kuna watu ambao wamekuwa na magonjwa mengi kama vile kolera, bilharzia, magonjwa ambayo ni typhoid ambayo inasababishwa na maji chafu. Lakini tunapoangalia huu mradi unapokuwa hapa shuleni, kwanza wameanza pamoja nao watoto sasa wanaosha mikono yao, wanaosha pia mavazi yao ambayo ni nyeupe, wana fumigate shule yao na pia clean their compound na class zao na vyoo, hata kutumia hii solution ambayo inaitwa bleach.
Akiongea katika shule ya upili ya wasichana ya Nangina wakati wa kusambaza vifaa hivyo kwa shule ambazo zimenufaika, Muchuma ameelezea kuwa amelenga kushirikiana na usimamizi wa shule eneo hilo kuhamasisha wanafunzi kuhusu mbinu za kusafisha maji na kuua viini vya bakteria ambavyo husababisha magonjwa.
Hii sub county especially ya Samia, wakati ambapo kuna mafuriko nyingi, kunakuwa na waterborne diseases nyingi na haswa watoto ndio huwa wanaathiriwa. So tulisema ya kwamba tukianza kufanya kazi na shule ambayo iko willing kama hii shule ya Nangina, tutaweza kuhamasisha watu wengi. Kuna shule 12 katika sub county hii na kuna few ambazo zimetoka nje ya sub county hii, na sisi tunatumai ya kwamba hii ni pilot tu. Tumeanza hivi na tutaweza kufikia shule zingine ambazo zimebaki katika sub county hii.
Usemi huo umeungwa mkono na naibu mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana Nangina, Susan Wafula, ambaye ameelezea kusikitika na idadi ya wagonjwa wanaokabiliwa na changamoto za kutumia maji machafu na kusema kuwa hatua hiyo itasuluhisha asilimia kubwa ya matatizo hayo.
Ninapoangalia maneno ya Busia County, kuna shida sana na maji. Hata majirani zetu hapa juu, Bumbe Technical iko na shida ya maji sana, na naona kama hii mradi wa chlorine itasaidia sana kuondoa haya magonjwa. Mara mingi tunapoenda hospitali tunapata wanafunzi, tunapata wamama, tunapata watoto wamekuja kutibiwa kwa sababu ya maradhi ya maji.
Kwa sasa wameapa kufanya mikutano na wenyeji na kutoa uhamasisho kuhusu umuhimu wa kusafisha maji kabla ya kuyanywa, mbali na matumizi mengine ya nyumbani.
Tutafanya kutembelea na kuwakilisha watu ili watu wachukue hii mradi wa chlorine, na nadhani tunapofanya hivyo tutakuwa tunasaidia kaunti na watoto wetu watasoma vizuri na kaunti itaendelea mbele.
So tunaona ya kwamba hii mradi itaweza kusaidia sana kwanza katika hii shule na pia katika sub county hii kuweza kuangamiza hizi magonjwa nyingi ambazo zinasababishwa na bakteria ama virusi ambazo ziko nyingi katika mtaa huu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji.